Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Na mimi ni mwalimu hapa, ni mwalimu wa somo la Arabic, lakini leo tutakuwa katika somo la ibada ya Haji, ambapo hawa wanafunzi mnaoona vijana hawa wa kike na wa kiume ni vijana wa kidato cha pili form 2 ambao wamefikia katika topic ya Haji ya syllabus ama mtaala ambao unaendana kulingana na maelekezo ya NECTA, Baraza la Mitihani Tanzania. Kwa hiyo vijana hawa wamefikia katika somo la ibada ya haji. Kwa hiyo leo tutataka kuwaelekeza namna ya ibada ya haji kwa njia ya vitendo, kwa muhtasari, na tutaonesha baadhi ya matendo hapa, hasa ihram ni nini, ihram ya mwanamume ni ipi na ihram ya mwanamke ni ipi. Tutaonyesha hapa tukiwa lengo letu ni kufikisha ujumbe huu kupitia shule hii ya Kiislamu ambayo tunawaandaa vijana wa Kiislamu kuanzia form 1 mpaka form 6 hapa katika shule ya Ridha, katika kuwalea malezi anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho tutakachokuwa tumejaliwa, lakini na wazazi nao waweze kufunga mkanda majumbani kuweza kuwasimamia watoto yale ambayo wanayofundishwa hapa shuleni. Tunaanza na ibada ya haji. Uislamu una nguzo tano. Katika nguzo tano za Uislamu ni kutekeleza ibada ya haji kwa mwenye uwezo. Tayari Muislamu huyu mwanamume au mwanamke ameshapata uwezo wa kwenda kuhiji. Nini anachotakiwa kukifanya kabla ya safari ya haji? Vijana wangu, wanafunzi wa kike hawa kuliani kwangu na wa kiume hawa kushotoni kwangu, nikiwa pamoja na Mwalimu Rajab, nikiwa pamoja na Mwalimu Siraji, tupo hapa katika shule ya Ridha kutaka kuelekeza ibada ya haji kwa muhtasari na kwa vitendo. Sasa tutataka kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo utahitaji kuvijua. Naomba niufuatilie mtazamaji wa Mahasin TV na Africa TV popote pale utakapokuwa. Tayari huyu mtu anaondoka nyumbani, anaanza safari. Ni sunna anayesafiri, jambo la kwanza awaage watu wake, ndugu zake, jamaa na marafiki. Hili ni jambo la kwanza. Wanafunzi wangu, nadhani naona kalamu zenu zinacheza, maana yake ni kwamba mnaandika. Jambo la kwanza ni sunna kuaga ndugu, jamaa na marafiki. Jambo la pili ni sunna kuwaomba radhi jamaa, marafiki ambao huenda umewakosea, hujawakosea, lakini kuambia ndugu zangu, rafiki yangu ama mfanyakazi mwenzangu, bana, mimi safari hii nakwenda hija, naomba mimi binafsi yangu kifuani kwangu sina matatizo na wewe, na wallahi si kulia aliyopita amepita, ninakusamehe. Allah awe shahidi duniani na akhera. Na wewe naye ulioombwa useme na mimi nimekusamehe duniani na akhera. Umenielewa? Kwa hiyo baada ya hapo, kinachofuatia kitu cha tatu ni sunna kuandika usia. Ikitokea umepata janga la, umetokea ajali, umefariki, basi utakuwa umeacha usia pale kwamba mimi fulani bini fulani au fulani binti fulani, ni ikitokea ni hivi, mimi ninakwenda haji, ikitokea kuna jambo moja, lau kama kuandika usia ni katika moja ya mambo ambayo yanatisha, maanake unalala. Tumefundishwa hata tukitaka kulala usiku tuandike usia, lakini unasema jamani, ikitokea mimi nimekufa, Jamani mimi nalala, ikitokea nimekufa, Moja, mbili, tatu, inatisha. Eti unasemaje mwanangu kulala na usia? Si unaogopa? Unaona, ukiamka mbona nimeamka salama, lakini nilisema nikifa nimeamka salama. Tumefundishwa namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa utoe usia. Lakini jambo lingine la nne, kama kuna mtu unayemdai ama anakudai, ni vizuri umpe taarifa mapema kwamba bwana, mimi nakwenda haji, mimi na wewe tuna deni ambalo tunalipana kidogo kidogo, lakini insha Allah nimeshaacha maelekezo ofisini au katika kazi zangu, kijana fulani mwenye namba hii utakuwa unawasiliana naye, ama ikishindikana mimi mwenyewe nitakaporudi insha Allah nitakuwa tayari nimekufanyia kazi hiyo, nimekulipa haki yako.
Jambo lingine la tano, tunakwenda jambo la ngapi? La tano. Jambo la tano ni sunna uandae chakula cha kualika ndugu jamaa na marafiki, ambao katika kile chakula watakuja watakula, kisha mtaomba dua, kwa sababu wewe ndiyo msafiri. Dua ya msafiri inatakiwa, wewe ndiye utakaowaombea dua, sababu Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua zao Allah hazikatai. Miongoni mwao ni nani? Ni msafiri. Baada ya hapo sasa unaandaa vitu vyako vya safari ya hija, ambayo taasisi yako ya hija itakuwa imeshakueleza, sisi tutaondoka na kitu kadha kadha kadha, daktari atahitaji moja kadha kadha. Jambo la sita, ile taasisi unayokwenda nayo watakuwa wana daktari wao. Kabla ya siku tatu siku nne, mnatakiwa mkutane na madaktari ili wakupime afya. Je, una tatizo la sukari, presha, wasiwasi, kizunguzungu, una tatizo wakati mwingine njaa ikikubana unakuwa huwezi hata kuuliza eti wewe unaitwa Muhammad au unaitwa Suleiman kama njaa imekubana. Kwa hiyo haya yote yanatakiwa uweze kuyaeleza kwa daktari, daktari atakupima. Mtaondoka, mtafika airport ya JK Mzee Nyerere pale, mtaondoka. Mtakapoondoka pale, mtapanda ndege ambayo mtakayokuwa mmechukuliwa na taasisi yenu. Mtafika katika uwanja pale, katika uwanja mtaondoka. Mnatakiwa ndege inapoondoka muombe dua ya safari. Ndege inapokuwa katika running way, ushawahi kupanda ndege? Ushawahi kupanda ndege? Hujawahi? Eti wewe ushawahi kupanda ndege? Bado. Wewe ushawahi kupanda ndege? Nani alishawahi kupanda ndege? Angalau kile kibajaji kile. Hujawahi kupanda? Kwa hiyo ndege kuna wakati inapokuwa katika running way huwa wanatangaza kwamba sasa ndege inaanza safari. Wale ma air hostess huwa wanaelekeza ikitokea hivi na kuwa hivi. Sasa itakapokuwa chini inatembea kabla ya kuruka, ni sunna useme Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kisha unasema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha watwi anna bu'da. Dua hii tutaiandika kwa maandishi, halafu mtaiandika. Utakapoambiwa andika dua ya safari, lazima dua hii uwe umeikrem, kwa sababu Muislamu anatakiwa anaposafiri dua hii aiombe. Utakapotoka nyumbani sasa, samani niliwahi kwenda airport. Utakapotoka nyumbani ni sunna, ni safari si safari. Waislamu tumefundishwa unapotoka nyumbani useme bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, ukiomba dua hii wakati wa kutoka nyumbani, ukitoka barabarani, wale mashaitani wa barabarani ambao wewe huwaoni wakiwemo majini, wakikuona wanaambizana, jamani, mpisheni huyo jamaa apite, ameshapewa ulinzi na Mungu, hawezekani. Kwa hiyo hii ni dua ambayo unasafiri, husafiri, hata ukiwa unatoka kwenda dukani, ni sunna kuiomba dua hii. Kwa hiyo mmeshapanda ndege tayari, katika running way ndege imeruka. Kwa mfano ndege yetu tumepanda Emirates, tunakwenda kutua Dubai. Tutakapofika Dubai, tutaanzia Maka, ina maana tutakapofika Dubai, taratibu zile za passport, kuangalia ticket, kuangalia COVID, sawa, tutamaliza, tutakwenda sehemu ya kubadilishia nguo. Tutakapofika sehemu ya kubadilishia nguo, akina mama nyinyi mtakwenda sehemu yenu ya kubadilishia nguo, sehemu ya washroom, na akina baba mnakwenda sehemu ya washroom. Tutakapokuwa tumefika pale, mambo yafuatayo yazingatie. A, passport. Jambo la kwanza, A, passport uwe makini nayo.
Jambo la pili, pesa ya matumizi yako uwe nayo, uwe na makini nayo, kwa sababu ukipoteza pesa, hata ukiulizwa what is your name, I don't know my name, my name, what do you mean, what's your name, I don't know. Manake hela zinavuruga. Si unajua hela inavuruga? Si unajua hata na nyinyi mkipewa hela za kuja kutumia hapa nyumbani, shule hapa, ukifika ukipoteza, mara ngapi tunaona unalia, mwalimu, mwalimu, nimepoteza hela yangu. Umeipoteza, sijui nimeipoteza wapi, sijui nimeipoteza wapi, unalia tu. Basi kaa kimya. Sasa mimi nitakula nini sasa wakati wa break? Sina maji, sina juisi. Kwa hiyo jambo la kwanza tumesema uwe makini na nini? Passport. Jambo la pili uwe makini na nini? Na pesa. Jambo la tatu uwe makini na tiketi yako. Uwe makini na tiketi yako. Sawa? Baada utakapokuwa uko kule chooni, mwanamume unatakiwa uvae ihram. Mwanamume utavua nguo zote, unabakia kichele. Mwanamume anavua nguo zote, anabakia kichele. Shati au suruali, kanzu, sijui boxer nini, anabakia kule kule chooni. Alafu mwanamke yeye ihrami yake, kwa mfano kama hawa dada zenu mnaona hawa, kwa mfano huyu nikiondoka naye sasa hivi kwenda kufanya naye haji ama umra, huyu hahitaji tena vazi lingine, kwa sababu hili vazi lake tayari nini? Ni ihram. Tofauti nyie na mimi mwalimu wenu, lazima tuvue nguo zote, na tutakapovua nguo zote sasa inabidi unavaa ihram. Ihram ni nini? Ihram ni nini? Mr. John Cena, njoo hapa. Kwa hiyo mnaona ihram ni nini? Ihram ni shuka mbili nyeupe ambazo anazovaa mwanamume atakapokuwa anavaa ihram. Ni shuka mbili. Sasa tayari mwanamume nimeshavua nguo zangu zote, nipo washroom, naanza kuvaa nguo ya chini namna hii. Niangalie ninavyoanza. Nguo ya chini naivaa hapa, navaa namna hii, nimeshavua nguo zote, nipo chooni kichele kama nilivyozaliwa na mama, si ndio? Unajua aya, utakapokuwa sogea huko Mr. John Cena, utakapokuwa tayari sasa una hii miguu kwa mwanamume, mnaona? Niangalie, ni vizuri upanue miguu namna hii. Logic yake ama hikma yake au sababu yake ni nini? Nitawaelezeni. Unaanza, mnaona nilivyoishika? Sawa, mnaona? Alafu nitamuomba mwanafunzi mmoja aje avae hivi. Unaileta hii ya kwanza hapa. Hapa. Hikma yake ni kwamba nitakapokuwa natembea naweza kutembea kwa hatua, ndio maana yake. Kwa hiyo naileta hapa, naifunga hivi. Kama nitakuwa na mkanda sawa sawa, naifunga hivi. Nishaifunga hapa, natafuta mkanda ambao nitaufunga hapa. Kuna mikanda ambayo inakuwa na sehemu ya kuwekea pesa, nitawekea pasipoti yangu na tiketi yangu hapa. Tayari vazi la ihram la chini nimeshavaa. Mmenielewa? Tayari? Haya, nakuja vazi la pili ambalo ni la juu. Navaa vazi la juu ambalo ni hili hapa. Sawa. Nikishavaa namna hii, kwa sababu sijaanza kutufu, unaona upande wa kushoto wa kulia lazima nivute hivi, alafu nafanya hivi. Hapa tayari nimeshavaa. Tumeelewana vizuri? Tunaingia kwenye ndege sasa. Sawa, shukran. Tunaingia kwenye ndege sasa. Tukishaingia kwenye ndege sasa, tunakwenda airport ya Jeddah. Pale pale tutakapokuwa tupo kwenye ndege tunaondoka Dubai, wale ma air hostess, kwa sababu ni msimu wa hija, huwa wanajua. Sawa, tutatakiwa kuhirimia tukiwa kwenye ndege. Kuhirimia maana yake ni kuleta nia ya kwenda kufanya ibada ya umra. Tutaingia kwenye ndege, tutakaa kama kawaida tulivyotoka Bongo pale, Tunaondoka moja kwa moja, ndege inaanza katika runway. Dua uliomba ile ile ya safari nyumbani ndio dua ile ile utakayoomba ukiwa wapi? Pale kwenye ndege ya Emirates Dubai. Kwa hiyo utakwenda moja kwa moja, ndege ikisharuka dua. Sawa, mtakwenda. Kawaida pilot huwa anatangaza zimebakia dakika 15 za kufika katika miqati ya kuhirimia. Kuna watu wengine wakifika kwenye ndege huwa wanapatwa na usingizi kwa sababu ndio mara ya kwanza kupanda ndege. Kuna wengine masikio huwa yanaziba. Kwa hiyo ndio maana ukifika kwenye ndege nyingine huwa wanawapa vi Big G vile vya kutafuna tafuna. Wewe ukiona hivi Big G ya nini sasa hii? Kuna watu wengine wakiingia kwenye ndege masikio yanakuwa swi, anasema sisikii vizuri, masikio yangu yameziba, shekhe masikio. Kumbe akipewa Big G anapokuwa anatafuna yale, ile sehemu inakuwa inaachia. Sawa. Sasa mwalimu wa biology anafahamu, tunaye hapa Madam Feruzi, yeye anafahamu kwa nini masikio huwa yanaziba. Sawa. Sasa baada ya hapo sasa tukishafika katika miqati tunahirimia labbaika umra. Unasemaje?
Labbaika umra.
Tena?
Labbaika umra.
Tena?
Labbaika umra.
Tena?
Labbaika umra.
Aha. Baada ya kusema labbaika umra, nitarudi, kuna jambo lingine nitaliweka angalizo. Baada ya kusema labbaika umra, tutakuwa sasa wanamume tunaitikia. Mimi nitakuwa nasema na nyinyi mnaitikia, lakini nyinyi watoto wa kike mtakuwa na sauti ya chini tusisikie. Sawa, lakini sauti itakayotoka ni ya hawa. Hebu mimi nasoma labbaik Allahumma labbaik,
Labbaik Allahumma labbaik,
labbaik la sharika laka labbaik,
labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
La sharika lak.
Huu ndio uradi utakaokuwa unausoma mpaka kutua katika airport ya Jeddah. Kwa hiyo mwanamke sauti yake itakuwa ya chini, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Lakini wanamume sauti yao itakuwa ya nini? Itakuwa ni ya juu. Sasa kama unakwenda kumuhijia mtu ama unakwenda kumfanyia umra mtu, tumesema nia, unasema nini? Labbaika umra. Unasemaje? Labbaika umra. Hebu sema
labbaika umra.
Kwa hiyo kama unakwenda kumuhijia mtu, kwa mfano unakwenda kumuhijia Ramadhani, ni mwanamume, unakwenda kumuhijia mwanamume, utasema labbaika umra an Ramadhan, labbaika umra an Ramadhan, labbaika umra an. Ikikushinda kusema Kiarabu utasema naitikia na weka nia ya kufanya umra kwa ajili ya Bwana Ramadhan, ama naweka nia ya kufanya umra kwa ajili ya Zainab, labbaika umra an Zainab, au labbaika umra an Ramadhan. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda hivyo, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Twende labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Maana yake labbaik Allahumma labbaik, ninakuitikia ewe Allah, ninakuitikia, ninakuja. Labbaik la sharika laka labbaik, nakuitikia ewe Allah, hapana Mungu mwingine mwenye haki ya kuabudiwa, kuombwa isipokuwa wewe, huna ushirika katika uungu wako na ufalme wako na sifa zako. Hakika sifa njema zote ni zako wewe Allah. Kwa hiyo huu ndio uradi. Ndege itakapotua pale Jeddah Airport, tutaangalia mizigo yetu. Tutakapoangalia mizigo yetu, tutatoka, tutamfuata kiongozi wetu, tutakwenda mpaka sehemu ya passport, watacheki pale, tutakwenda kwenye sehemu ya COVID, wataangalia, tutatoka, tutakwenda kuangalia mabegi yetu ambayo yaliyokwenda chini. Sawa? Tushapata begi lako, tumepangiwa mabasi, tutaingia kwenye basi. Tukiingia kwenye basi kutoka Jeddah kwenda Maka takriban kilomita 70. Jeddah Maka ni kilomita 70. Tutakuwa uradi wetu ni ule ule tu. Hebu mimi nitakuwa nasoma na nyinyi mnaitikia. Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk La sharika lak.
Tukishafika Maka tutakwenda moja kwa moja mpaka hoteli. Tukishafika hoteli tutashusha mizigo yetu. Akina mama wao wana vyumba vyao wakiwa wamepangwa wawili wawili au watatu watatu chumbani. Akina baba vile vile wana vyumba vyao. Mimi kama kiongozi nitawaambieni jamani, sasa ni saa 5 na dakika 20 asubuhi. Tupumzike saa 1, tukutane saa 6 hapa na dakika 20 hapa reception hotel. Kwa hiyo kiongozi atakuwa na namba za hoteli za vyumba vyote. Kwa hiyo anaweza kaenda pale reception akaomba simu, akamwambia jamani, chumba fulani, chumba fulani, muda umefika. Kwa hiyo tutakutana pale, tutatoka sasa kwenda wote mabega yetu yakiwa yamefunikwa, usiache bega wazi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la ndio uradi wetu. Tutakapofika msikiti mtukufu wa Makka, kama tunavyoingia katika misikiti yoyote duniani, tutatanguliza mguu wa kulia, na dua ni ile ile tunayoomba katika misikiti mingine. Tutakwenda moja kwa moja, tukishaiona Alkaaba, nafungua sasa bega la kulia. Naiona, nafungua sasa bega langu la kulia linabakia wazi. Nafanya hivi. Sawa. Kwa hapo tunaanza tawafu. Tukishaanza tawafu sasa, ina maana sasa tunakuja hapa katika kutufu. Tunakuja hapa kwenye Hajarul Aswad. Hajarul Aswad tunakuja. Tunasema tukishafika tunasema Bismillahi Allahu Akbar. Mahujaji wote tunasema Bismillahi Allahu Akbar. Wakati wa kutufu unasemaje?
Bismillahi Allahu Akbar.
Wakati wa kuanza tawafu unasemaje?
Bismillahi Allahu Akbar.
Kuna wengine ukifika pale huwa wanafanya mikono hivi, wengine huwa wanafanya hivi, wengine huwa wanaisalimia Alkaaba. Hayo ni mambo yao, lakini kikubwa ni kufanya nini? Kunyosha mkono. Kama hakuna msongamano, unaweza ukasogea kwenye Hajarul Aswad ukaenda ukalibusu. Lakini kama kuna msongamano, kwa mfano hivi sasa Hajarul Aswad tangu 2020 wakati wa corona mpaka leo Alkaaba haijaguswa. Kwa hiyo tutaanza bismillahi Allahu Akbar. Tutaanza hapa. Tutakuwa omba dua yoyote wakati wa tawafu. Kwa hiyo tutazunguka Alkaaba mizunguko 7. Alkaaba tutaitufu mara ngapi?
7.
Alkaaba tunatufu mara ngapi? Narudia tena. Alkaaba, nyewe mabinti, Alkaaba tunatufu mara ngapi? Wavulana, Alkaaba mara ngapi?
7.
Kila tukifika hapa tunasema bismillahi Allahu Akbar. Tulipoanzia ndipo tunapomalizia. Sawa. Tukifika katika makai, katika rukunul yamani, tukifika tunasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tukifika rukunul yamani tunasoma dua gani? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tukifika rukunul yamani tunasoma aya gani? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Narudia tena, tukifika rukunul yamani tunasoma aya gani?
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban.
Kwa hiyo nikifika hapa tunakuja hapa nasema bismillahi Allahu akbar. Kwa hiyo tutazunguka mara 7. Tukishazunguka mara 7 hapa, tukishazunguka mara 7 tutatafuta pahala pa pembeni kwenda kuswali rakaa 2. Tutakaa mbali ni kutokana na msongamano, tuwape nafasi watu. Baada ya tawafu tutaswali rakaa ngapi? 2. Baada ya tawafu tutaswali rakaa ngapi? Baada ya tawafu tutaswali rakaa ngapi? Baada ya tawafu tutaswali rakaa ngapi? Rakaa ya kwanza alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya kwanza unasoma nini? Alhamdu na qul. Rakaa ya kwanza unasoma alhamdu na qul. Pingizi, unanielewa? Raka ya kwanza unasoma alhamdu na nini? Qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu. Raka ya kwanza unasoma alhamdu na nini?
Qul ya ayyuhal kafirun.
Raka ya pili unasoma alhamdu na nini?
Qul huwallahu ahad.
Ukimaliza unakata tahiyatu, ukishakata tahiyatu, kwa sababu Alkaaba iko mbele yako, Nyanyua mikono yako, muombe Allah sana unachotaka. Ukimaliza hapo, tunakwenda tunakunywa maji ya Zamzam. Tutakapokuwa tunakunywa maji ya Zamzam, ni sunna tukae chini tuelekee Al-Kaaba. Kabla ya kunywa maji ya Zamzam, unaweka nia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi kwa nia iliyowekewa. Tukishatoka hapo sasa tunakwenda Safa na Marwa. Sawa? Nimeshamaliza tawafu, ina maana hii ihramu yangu nafunika bega langu tena. Ikitokea muda wa swala umetukuta, bado tunatufu, nitatakiwa nifunike bega, kwa sababu Mtume ametukataza sallallahu alaihi wasallam kuswali na mabega wazi. Tumeelewana vizuri? Sawa. Kwa hiyo hii ndio ihramu ya nani? Hii ni ihramu ya nani? Ya mwanaume. Sawa. Shatoka hapo sasa, tukiwa na ihramu hii tunakwenda katika Safa na Marwa. Tunakwenda katika Safa na Marwa ambapo tutakuwa tumevaa nguo hizi hizi. Tutakwenda Safa na Marwa. Tutakapofika Safa tutaelekea Al-Kaaba, tutasoma aya inna safa wal marwata, na mahujaji tutakuwa wanaitikia min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Tukitoka Safa mpaka katikati ya Safa kuna green light tutazikuta pale. Wanamume tutakimbia, wanawake watatembea taratibu mpaka green light ya pili. Kwa hiyo kutoka Safa mpaka Marwa moja, kutoka Marwa kuja Safa mbili, na kutoka Safa kwenda Marwa tatu, kutoka Marwa kuja Safa nne, kutoka Safa kwenda Marwa tano, na kutoka Marwa kuja Safa sita, na kutoka Safa kwenda Marwa saba. Tumemaliza. Tukitoka hapo tunajikusanya wote, tunaomba dua kwa pamoja, tunakwenda kwa vinyozi. Nyinyi wanawake mtakwenda kupunguzana nywele kule chumbani kwenu nyie kwa nyie. Wanawake watapunguzana wao kwa wao. Sasa kwa mfano kama ni mwanamke amekwenda na mumewe, mume ndio atakayempunguza mkewe. Lakini kama ni wanawake watupu na mwanamke nywele anazopunguza si kunyoa upara, sababu Uislamu unakataza mwanamke kunyoa upara. Na ndio maana nyinyi wanafunzi wetu hapa Mkwajuni hatuwanyoi nywele, kwa sababu Uislamu unakataza mwanamke kunyoa nywele. Na mwanamke akinyoa nywele hapendezi. Mwanamke akiwa kipara asada, kichwa utadhani kama tikiti, kama figa, nakwambia. Hata ukimtazama namna hii wala si unaliona tikiti kinakuwa kichwa kikavu. Sasa mwanamke hanyoi nywele, ndio maana na nyinyi hamtakiwi kunyolewa nywele. Kwa hiyo mwanamke nywele zitakazokatwa kwa nyinyi, angalia, kuna vijinywele ambazo wanawake zinakuwa huku nyuma, vitachukuliwa vijinywele kidogo tu, kadrun unmula, vijinywele kwa wale, kwa Wasomali, Wahindi, Waarabu na baadhi ya Waswahili nywele zao zinakuwa ni ndefu, ni vijinywele kidogo tu vinakatwa hapa chop, tayari umemaliza umra yako. Baada ya kumaliza, kwa sisi wanamume tuna choice mbili, tapunguza ama tanyoa upara. Tukishanyoa na kupunguza, tunarudi katika mambo yetu ambayo tulikuwa tumeharamishiwa, kwa sababu ukishaingia katika ihram, mambo yafuatayo ni haramu kuyafanya. Ukishaingia katika ihram, mambo yafuatayo ni haramu kuyafanya. Kwanza ni haramu kujipakaa manukato. Ndio maana mnaiona hii, hebu inuse, inatoa harufu gani? Inatoa harufu ya perfume, kwa sababu nimeivaa mimi, kwa sababu nimepaka perfume. Lakini inatakiwa itoe harufu ya nini? Ya sanda sanda, kwa sababu ikitokea umekufa wakati unazo hizi, unazikwa katika hizi hizi, ndio sanda yako. Sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza, isiwe imepakawa nini? Usiwe imepakawa perfume, na yule mwenye kuhirimia asiwe amejipakaa perfume, ima ni miski ama aludi yoyote ile. Jambo la pili ni haramu kukata kucha. Jambo la tatu ni haramu kuondoa unywele wa aina yoyote, unywele wa aina yoyote. Sawa, unywele wa aina yoyote. Kucha tumeshataja, eh?
Tunakwenda jambo la ngapi? La nne. Sawa. La nne ni haramu kukata mti wowote baada ya kuhirimia. Ni haramu kukata mti wa aina yoyote. Hata ukiona mti pale unapita katika mitaa ya Maka, umeshahirimia ukakata tawi, itakuwa ni hatari. Na tayari mwalimu mmeshafundishwa kwamba ukivunja moja katika moja inakuwa kuna nini? Kuna fidia. Si mmesoma? Mnakumbuka eh? Na fidia yake ni nini? Naam? Haya. Haya. Tunakwenda jambo la ngapi? Naam? Jambo la tano ni haramu kufunga ndoa. Ni haramu kufunga ndoa. Jambo la sita ni haramu kupeleka barua ya posa. Hata kama mwanamume amemuona mwanamke kampenda, asije akapeleka posa wakati po katika ihram, ni haramu, ni haramu. Jambo la sita ni haramu kuwinda. Ni haramu kuwinda. Yani ni haramu kuwinda, au unaambia Juma, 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 angalia, angalia, sungura kapita hapa, yule yule yule, ni haramu. Sawa, ni haramu kuwinda. Lakini kuna wanyama ambao wanaruhusiwa kuuawa hata kama upo katika ihram. Wa kwanza kunguru, unamuua hata upo katika ihram. Kuna wanyama wanaruhusiwa kuuawa wakati wa kuhirimia hata ukiwa katika ihram. Kuna wanyama wanaruhusiwa kuuawa. Wa kwanza nani? Kunguru. Wa pili kipanga. Wa tatu panya. Wa nne mbwa koko. Mnamjua mbwa koko? Kuna ile mijibo inatembea barabarani bila, yani kama ni mbwa kichaa, sawa. Kwa ina maana hata kama mbu ametua hapo kusema subhanallah, mbu wewe, nipo katika ihramu, anakung'ata hivyo, sema astaghfirullah, mashallah. Muue mbu. Umesikia? Au kwa mfano umefika pahala unamuona nyoka, sema nyoka huyo, nyoka huyo, msimuue nyoka. Hapana. Kwa hiyo ni kila mnyama au mdudu ambaye ana madhara, midhali upo katika kuhirimia, unakuwa unaweza ukamuua. Kwa hiyo baada ya hapo, ile siku ya kwanza tumemaliza, tutakaa Maka siku moja, siku mbili, siku tatu. Hili vazi tutakuja kulivaa tena tarehe 8. Tutakuja kulivaa tena tarehe 8 mfungo 3. Hiyo siku ndio tunakwenda Mina. Tutalivaa pale pale tukiwa wapi? Hoteli. Ni sunna tuoge, tukishaoga tujisafishe mwili, na kama utakuwa na body lotion ile ya kuondoa harufu ya kwapa kwapa ile unajipakaa, sawa. Baada ya hapo unavaa ihramu hizi. Ushavaa ihramu kama nilivyoonyesha, alafu mnaanza safari ya kwenda Mina. Haya, nani kati yenu wanafunzi? Simama. Wewe simama, njoo. Na wewe simama, njoo. Changamka basi mwanangu. Mnaona, angalieni hawa, hili ni vazi, ni ihram kwa wanawake. Hawa hawahitaji kuvaa shuka hizi, akivaa mwenyewe kajitandia tu kwa raha zake, sawa. Lakini huyu tayari, kwa mfano hapa nikiwaambia twenzetu airport, tunapanda ndege tunakwenda kufanya haji, sawa. Haya, simama wewe, changamka Mwarabu. John Cena njoo hapa. Naona hawa hawajavaa ihram. Hawa hawajavaa ihram. Hawa tayari hii ni vazi lao la ihram. Labda hawa tutawaambia wabadilishe kama watakuwa hizi nguo zao wamepakaa manukato au perfume. Umeelewa? Kama umepakaa perfume, chagua ile ambayo imefuliwa leo, imepigwa pasi, ukinusa bado inanuka harufu ya kitambaa kama wakati cherehani. Hapo ndio utakuwa umefanya nini? Lakini kama haina nini basi haina tatizo. Kakaeni. Sawa. Sasa haya. John Cena, hebu waonyeshe watu ihramu inavaliwa vipi. Njoo hapa Mwarabu, kaa hapa. Chukua ihramu ya kwanza. Haya. Onyesha. Mnamuona eh?
Ina maana unavaa hivyo baada ya kuwa nguo zote umefanya nini? Umevua mpaka boxer au vipi? Angalia upande wako kushoto kwanza. Ivute sasa, unakumbuka nilivuta upande gani? Haya, vuta. Aha. Yaani mwanangu ikikudondoka wakati uko kichele hiyo. Toba. Hatari. Sawa. Kwa hiyo inabidi uikaze sawa sawa. Haya. Hapo tayari Alhaji John Cena ameshavaa ihram. Haya. Sasa hebu kabla ya kutufu unaivaaje? Na mikono yako iwe free. Hebu itoe kwa huku chini. Sawa. Wakati tunaanza tawafu unafanyaje? Tayari. Mmeona eh? Hivi ndivyo inavyovaliwa nini? Umeona na wewe? Haya, mpe Mwarabu naye jaribu, anakwenda Maka sasa. Haya, jaribu na wewe. Sasa kwa sababu hilo dude ni refu Mwarabu, alafu wewe mwenyewe hebu jaribu kulikunja kunja lisiende chini sana. John Cena kakae chini pale. Jazakallahu khair. Ina maana unavaa hivi baada ya nguo zote umefanya nini? Umevua. Umebakia nini?
Uchi.
Kichele. Haya. Ehe. Mwarabu itadondoka, unajua ulivyoifunga hii inadondoka hii. Na utaniambia inadondoka, inakwenda chini hiyo.
Haidondoki.
Haidondoki. Haya. Kabla ya kutufu, ehe. Na tunapoanza kutufu sasa, ihram tunafanyaje? Tamam. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wote tumeshajua namna ya kuvaa ihram. Sawa? Haya, kwa hiyo hii ndio ihram kwa mwanamume. Na hivi ndivyoonyesha dada zenu hapa ndio nini ihram kwa mwanamke. Any question? Maaka ayi sual?
Ulisema kwamba mnyama anaoruhusiwa kuuliwa ni yule anaoleta madhara. Kunguru ana madhara gani?
Sema mnyama anayeruhusiwa kuuawa ni mnyama ambaye ana madhara. Kunguru ana madhara gani? Sote tunamjua kama kunguru ana kero. Unamjua kunguru ana kero? Kunguru anaweza akakusubiri unapokwenda mbali akakupiga kinyesi kichwani. Kunguru anaweza akakusubiri unakula akachomoa chips. Ama kwenye sahani la chakula akamwaga pale pale.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.